Wale wazee wangu pamoja na wasiokuwa wazee lakini afya zao sio nzuri, ambao inawabidi wakati wa kuswali wasali wakiwa wameketi kwenye viti. Hii ni ruhusa, ni ruhusa aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyeweza kusimama kwenye swala anaruhusiwa kukaa, na asiyeweza kukaa anaruhusiwa kulala. Wacha mbali kukaa, kulala kabisa, akalala kwa ubavu wa kulia haiwezekani, akatumia wa kushoto, au akalala chali, au vyovyote vile, na hasa katika swala ya faradhi. Lakini alhamdulillah, kwenye swala ya sunna anaruhusiwa mtu hata anayeweza kusimama akasali kakaa, bali hata akasali kalala. Jalia kwa mfano swala ya tarawehe, Ramadhani inakuja, ukisali umesimama we ukajisikia umechoka, usikimbie, weka endelea na tarawehe huku umekaa chini kitako. Ukiona na kukaa huwezi, usikimbie, nenda kule nyuma, tafuta mahali ujilaze, unasali tarawehe huku umelala na tarawehe yako sawa sawa. Yani wewe jilaze nyuma kule ubavu, unaenda na imamu mnasali, na hayuko mtu atakayekwambia umekosa. Swala ya sunna, kusimama ukisali swala ya sunna si wajibu. Swala ya sunna utasali umesimama na utasali umekaa, uwezi utasali umelala sunna. Mmeshasali Ijumaa sasa hivi, nataka raka mbili hapa na hawezi, au hata anaweza sasa hivi. Jilaze hapo, jilaze tu ubavu hivi, bismillah, usalli sunna lillahi Allah, unasoma unakwenda umelala safi kabisa na malipo yako sawa sawa, isipokuwa kwenye malipo hapa, atakayeswali sunna akasimama malipo yake ni zaidi ya aliyesali amekaa, na atakayeswali sunna amekaa amempita thawabu yule aliyelala. Alhasil, nataka nitoe msaada mfupi sana kwenye swala ya faradhi kwa Waislamu wenzangu na hasa wazee wangu na wale wagonjwa wanaosali wakiwa wameketi kwenye viti. Lazima tuende mwelekeo mmoja, tusipishane direction. Ndugu Waislamu watukufu, nataka ifahamike hivi, swala ina nguzo za vitendo na za maneno, arkanu kaulia wa fi'liya. Zile nguzo za matendo, moja ni kusimama. Muislamu anayeweza kusimama lakini hawezi tu kupinda mgongo kwa kurukuu, au hawezi kujipinda zaidi kusujudu, lakini kusimama anaweza. Akiswali akiwa kakaa kwenye kiti, swala batili. Ukisali ukiwa umekaa na hali kusimama unaweza. Ipo kanuni ya sheria inasema la yaskutu almaisuri biwujudi almasuri, ambacho kizito kipo hakiondoi na chepesi, kinachowezekana hakiondolewi na kisichowezekana. Anayeweza kusimama akae. Na kama inavyofahamika, wako baadhi ya wazee wetu kweli mgongo kupinda ni tabu, lakini kusimama wanaweza. Na dalili ya kuwa wanaweza ni kwamba wanatembea kutoka nyumbani mpaka kwa kusimama, yani kutoka nyumbani kaja hapa, si amesimama? Na kusimama sehemu moja na kusimama ukiwa unatembea, kwani kazi ngumu ni ipi? Yaani ukisimama huku unakwenda na ukisimama huko hapa hapa, kazi ngumu hasa ni ipi? Sasa nataka niwape wasia na niwasaidie kwa moyo wangu hasa, anayeweza kusimama asikae kwa sababu kurukuu hawezi, yeye asimame. Akifika mahala pa kurukuu ndio akae, ili arukuu akiwa kakaa. Mahala pa kusujudi sasa akae, asiwache analoliweza kwa sababu ya yale yasiyoyaweza. Akifanya hivyo swala batili. Waislamu mnanielewa? Ni jambo muhimu mno kujulikana swala zitakosekana, na jambo kubwa lilobaki sasa hivi ni swala. Kwa hivyo swala zisiharibiwe. Hili lilikuwa jambo langu la kwanza. Jambo la pili, nataka kuna jambo mfanye hapa, na mfanye bila kuambiwa aya hata moja wala hadithi yoyote. Yaani nataka leo useme hivi, Mungu alishaniambia masiku mengi nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaongea na mimi, nasikiliza toka nimebaleghe, nasikiliza. Leo nataka kutekeleza mimi kwa hiari yangu. Kwa mambo ya dunia ndio wanaita hivi utiifu bila Utiifu bila nini? Bila shuruti. Hivi kweli wewe ziko kheri hujui mpaka tusome aya sisi? Leo nataka umuoneshe Mungu hivi, Mungu mimi mwenyewe kwa hiari yangu nataka kukutii. Hata nisiposomewa aya yako, hata isiposomwa hadithi ya mtume wako, leo nataka kukutii mwenyewe. Mtiini Mungu leo bila mimi kuanza kusoma ayati wala hadithi, wenyewe onesheni utiifu kwa Mola wenu. Kuna msikiti unataka mabusati mangapi? Mabusati 20 kama maandalizi ya Ramadhani. Uko Mvomero na mikeka 10. Sasa nataka mchangie mabusati 20 na mikeka 10. Na mkishachangia mambo haya, yuko ndugu yetu mwanachuoni yuko hapa. Amekuja tumesali naye hapa. Ukishachangia hizi busati 20 kwa hiari yako leo na mikeka 10, wallahi kaa japo dakika 5 10, msikilize habibi, ana jambo zuri na la kukwambia. Ijumaa mumpe Mungu iwe siku ya akhera. Kama umetafuta mwezi wiki nzima ukupata, basi Ijumaa usiitegemee ndio utapata sana. Kaeni angalau dakika 10 15. Na wataka watu madhubuti waje hapa kuchangia mabusati 20 na mikeka 10. Anayeweza kutoa yote alete. Habibi, napenda ukitoa uje huku, Allah akusajili.